Watu walikuwa kila fedha za miradi ya maji, watu wananunua magari ya kifahari, wananchi wanateseka. Hatutomvumilia mtu ambaye atakayekula fedha za mradi wa maji. Mi kijana bwana, ukizingua tunazinguana. Biashara imefanyaje? Imeisha. Leo njoo ule langu bwana. Leo chukua. Hizi zote zako hizi. Ukitaka kuonga, ukitaka kufanyaje, najua mwenyewe. Kwa kazi kubwa mnazozifanya na wewe zako hizi. Hongera sana.
Ni Waziri wa Maji Jumaa Aweso akiwa kwenye ziara yake mkoani Kagera, ambapo anawakosha wananchi baada ya kuamua kusambaza upendo hadharani kwa wahandisi wanaomsaidia kutekeleza majukumu. Na hii ni baada ya kuzindua mradi wa maji wa Akishaka uliopo katika wilaya ya Karagwe mkoani Kagera.
Swaiba yangu kipenzi changu ni Innocent Bashungwa. Kwa hiyo Karagwe nilikuwa nakuja hata kabla sijawa waziri, ni rafiki yangu swaiba yangu. Eneo la Karagwe lilikuwa ni chaka la watu kula fedha za miradi ya maji. Basi nikamwambia huna sababu ya kulalamika, madamu mimi nimepewa dhamana na mimi kwenye hii wizara. Sasa kama Karagwe mlikuwa na mbunge mmoja, mbunge wa pili mimi kijana wenu, mtoto wenu Jumaa Amiri Aweso. Tulifanya ziara na tukachukuliana hatua, na meneja aliyekuwepo kwa kipindi kile tukamtoa, tumeleta chuma hiki. Bwana huyu anatosha sana. Sisi tumekuwa wakali sana hasa kwa watu wababaishaji kwenye utekelezaji wa miradi. Lakini huyu bwana tangu amekuja, mimi napewa pongezi tu na pacha wangu. Leo njoo ule langu bwana. Leo chukua. Hizi zote zako hizi. Ukitaka kuonga, ukitaka kufanyaje, najua mwenyewe. Hongera sana bwana.
Mheshimiwa, na mimi namuongezea.
Safi kabisa. Hongera sana bwana. Kimpata mtu ambaye anafanya kazi nzuri namna hii, sisi tunajivunia. Huyu ni moja ya wahandisi bora katika wizara yetu ya maji. Bora kabisa. Mimi nakuombea kila la heri bwana. Ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua. Mimi nakuombea dua bwana. Na umfikishie salamu kwa DG bwana, katika madm bora katika wizara huyu ni bora. Na anatokea Karagwe. Pigeni makofi mengi mengi sana. Hongera sana. Lakini pia RM nikupongeze sana, njoo bwana. Kwa kazi kubwa mnazozifanya na wewe zako hizi. Hongera sana. Wewe nao ukitaka kuonga sijui najua mwenyewe. Hongereni sana. Sisi tukiona kazi nzuri inafanyika tunafarijika sana. Basi itoshe kusema ya kwamba mimi kijana wenu, mtoto wenu Jumaa Aweso, ambaye nimepewa dhamana katika wizara hii ya maji, sitokuwa kikwazo kwa wanakaragwe kupata maji safi salama. Watu walikuwa wananunua maji 1000, lakini mheshimiwa mbunge wenu baada ya kumwamini na kumpa ridhaa ya kwa mbunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewapigania milioni 600, Dr. Samia Suluhu Hassan anazileta hapa Akishaka. Piga makofi mengi sana kwa rais wetu. Watu walikuwa kila fedha za miradi ya maji, watu wananunua magari ya kifahari, wananchi wanateseka. Lakini kwa muda mfupi wa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akaniyatoa maelekezo katika wizara ya maji, na yakumbuka maelekezo yake katika bunge, alisema ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa wanaoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa Akishaka, wamama wa Tanzania wanapata changamoto hasa katika eneo la maji. Tulifanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Leo hapa Akishaka kazi inaonekana, ndugu zangu, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Nataka niwaambie ndugu zangu kamati kabisa, na tuweze kuelewana, hatutomvumilia mtu ambaye atakayekula fedha za mradi wa maji. Mi kijana bwana, ukizingua tunazinguana. Biashara imefanyaje? Imeisha. Na vipo mbona vya kuchezea? Wewe ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako. Si fedha za miradi ya maji bwana. Watu wanataka maji na sisi kama wizara ya maji tupo tayari kuwapatia huduma ya maji. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaambie sisi ni wizara ya maji, si wizara ya ukame. Jukumu letu ni kuhakikisha wana Akishaka watu wapate maji safi, salama na yenye kutosheleza.
Mheshimiwa Bashungwa pamoja mimi swaiba yangu, yeye waziri wa ulinzi, mimi nimepata bahati kuwa waziri wa maji muda wote. Jambo ambalo nimejifunza kwa rafiki yangu huyu swaiba yangu kwamba hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usisahau ulipotoka. Kubwa sana hilo, kwamba hata uwe na cheo kikubwa namna gani, usisahau ulipotoka. Ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge hajawasahau.